Besa.
Mmejipata pointi
Tumejipata hiyo hakuna timu yote Tanzania yenye pointi 6 mpaka sasa hivi naongea na wewe. Nani kama sio Azam FC? Kama sio Azam, kama sio Azam FC, nchi hii ilikuwa inavuliwa nguo. Sisi Azam FC tumevesha nguo bendera nchi hii.
Tumevalisha bendera hii hapa.
Hii bendera tumevesha nguo.
Tumevalisha.
Sema Besa, sema Besa.
pointi
Kwenye michuano ya mataifa kukusanya alama 6, hii inatoa ishara gani kwa Azam FC?
Ukizingatia hii ndo mara yetu ya kwanza tunashiriki. Nielewe, nielewe. Hii ndo mara ya kwanza Azam FC tunaingia group stage.
Sahihi.
Tunapata mpaka sasa point 6. Guys, we are totally different. Azam FC is the totally different. This is a very, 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 very different thing. Oya, hiki ni kitu kikubwa.
Kumbe Kiingereza najua.
Eh? We are totally different. Nakwambia sisi ni watu tofauti kabisa. Hii ni Azam FC.
Kwa hiyo nyinyi ni wakubwa kuliko Simba na Yanga.
Sio wakubwa tu. Sisi manake ndo tuna akili timamu kuliko hao Simba na Yanga.
Oh, Simba
Hao mazezeta. Hao mazezeta. Nisikilize Besa. Nisikilize Besa. Bendera ya nchi hii Simba na Yanga wamebeba mara ngapi? Wamebeba mara ngapi bendera ya nchi ya Tanzania?
wamebeba mara nyingi.
Zaidi ya mara 600 ukijumlisha Simba na Yanga. Azam FC sasa hivi hii ndio mara kwanza ingia group stage. Lakini angalia maajabu haya. Angalia balaa hilo. Kitu ambacho wao hawajawahi kukifanya. Ndugu yangu Besa, nikwambie kitu.
Nakubali.
Ibenge koje, koje, Ibenge, Ibenge, Ibenge koje, koje, Ibenge, Ibenge.
Eh bwana, tuzungumzie kiwango cha Faisal Salum Abdallah. Mpaka sasa hivi tuzungumzie kiwango cha Faisal.
Tulieni kidogo.
Umeonaje katika michuano ambayo amekuwa amekicheza ya kimataifa mpaka sasa hivi? Kuna mwanga wote anaonyesha kwamba anaweza kuchukua timu kwa ukubwa ikawa mabegani kwake hata mtakapovuka kwenye 16.
Kwanza jina la Faisali kulitaja tu peke yake kama jina la mtoto mdogo ni makosa.
Sahihi.
Inabidi uite Faisal Salum Abdallah Fei Toto Faisal Sufi, fundi wa mpira. Sijui umeelewa? Mchezaji yote kwenye ardhi ya Tanzania, nisikilize vizuri, hajawahi kutokea mchezaji yote kwenye ardhi ya Tanzania ambaye ili aonekane kuwa bora hajawahi kulinganishwa na Fei. Nitajie nani? Amelinganishwa Aziz Ki, amelinganishwa Pacome, amelinganishwa Chama. Wewe unamtajaje hivi hivi jina la Faisali? Faisali na jina lake. Kwa hiyo mheshimu Faisali. Narudi kwenye swali lako, iko hivi.
Imeisha, imeisha.
Faisal Salum Abdallah amefunga goli ambalo wazungu wanasema is a very marvelous.
Ah,
Marvelous, marvelous, marvelous.
Hizo
Yani maana yake goli bora.
marvelous.
Sasa umeiona ile assist kutoka kwa Braziliano Yaya Zaidi. Bi umemuona balaa alilofanya ile pasi, manake hata kama unaipeleka pale Mlimani City Shombo Shop Market, bei yake hainunuliki na lazima uuze kwa dola.
Imeisha hiyo wewe.
Lazima uuze kwa dola ile pasi, ndugu yangu. Ndugu yangu, hii ndio Azam FC. Hii ndio Hey, huwezi kuuza kwa shilingi.
Ile pasi inauzwa kwa dola.
Ukiuza kwa shilingi ile pasi, watu watakwambiaje kwamba wewe mbona unautendea haki?
Umezalisha.
Ile pasi iuzwe kwa dola, ndugu yangu.
Utakuwa umezalisha.
Braziliano huyo.
Braziliano Yaya Zaidi bin Zaidi.
Mapema.
Mnawezaje kukusanya alama 6 na kuna timu hata kukusanya alama 2 haiwezi?
Hao ni madunduka, hawana akili, mazezeta. Niliwahi kusema chizi yaponi, ndugu zangu.
Sahihi.
Chizi anapata nafuu tu.
Basi.
Chizi ukikutana naye akikwambia habari master amebeba kombe gani?
Lakini yeye ndo master kwenye michuano hiyo.
Wewe usinichangue, usinichanganye.
Kafika fainali, amefika fainali ya shirikisho.
Amechukua kombe gani?
Hajachukua.
Nisikilize, nisikilize. Historia ipo kwa ajili ya washindi peke yake.
Amecheza fainali kombe la shirikisho, amecheza robo fainali nyingi zaidi.
Hakuna historia inayoandikwa kwamba nisikilize dede, nisikilize dede. Mbona unashindwa kunielewa? Iko hivi, historia ipo kwa ajili ya washindi, sio waliocheza fainali. Na ndio maana leo hii ukienda kuandika winners of Champion Champions League unawakuta pale umkuti Simba au umkuti Yanga.
Sahihi kabisa.
Ukienda kuandika pale winners of CAF Confederation Cup umkuti Simba, umkuti Yanga. Ili zionekane hizo timu zimefanya makubwa, lazima mtuhadisie nyinyi. Bila hivyo hamna mtu anajua.
Lakini mwenezi, lakini mwenezi,
Sahihi.
Hii ndio break robo fainali, ndio break fainali.
Yepi? Amekufa huyu, anakuja kufa Manyema. Tumeshaona wanaanza kutuletea jeuri, wanatuletea mazoea.
Hapa hapa.
Manyema shako na point 9, sisi tuna 6. Sasa ili tu qualify tufanyeje? Ameshakufa huyu, kashatoa 6. Au sio bwana? Tunakuja kugonga Manyema hapa, anakufa tena. Tunaenda kumuua Wydad kwao. Ndugu yangu, dunia hii imeundwa kwa ajili ya maajabu. Hii dunia bahari kuna sehemu inagawanyika, ina rangi mbili. Hii dunia kuna sehemu ardhi inachemsha chai, inapika yai. Kwa nini sisi Azam FC tusiende hatua inayofuata?
Why not?
Wapi inachemsha yai hiyo?
Hujui? Wewe si Mtanzania, usichokijua kitu gani?
Ndio.
Tembea wewe, katalii dede, usisubiri Azam FC ije huku ndo uje. Chukua hela zako, hifadhi mpunga, zunguka Tanzania.
Lile la Azam liliimbwaje lile?
Kwa hiyo
Juma la Azam lile.
Lepi hilo hiyo Azam wale pale, lakini hiyo sasa hainogi sana. Nakupa hii hapa, nakupa hii Azamu popote, Azamu popote popote na kanyaga, Azamu popote popote na kanyaga, Azamu popote Azamu popote, Azamu popote, Azamu popote, Azamu popote.
na kanyaga,
Safari njema kaka.
Shukrani sana.
Lakini.